Kwamba watu wote wakimsikiliza yeye watakuwa vichwa na si mkia. Hivi si yeye? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu si kigeugeu. Yesu analithibitisha hili. Yesu anatupa mwongozo sahihi wa kujua kwamba ni kweli shetani unachokitaka ninaweza kukifanya, lakini sitakifanya kwa sababu si neno la Mungu lililoniagiza nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Na imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia, na huko kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwenye Biblia ya Kiingereza, huko kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inajengwa na neno la Mungu. Pasipo na neno la Mungu hakuna imani. Kwa hiyo hii inakusaidia ujue kwamba wewe una imani au huna. Kama unaisikiliza afya yako, ina maana wewe huna imani, kwa sababu afya haina neno la Mungu. Kama unasikiliza jamii, jamii haina neno la Mungu, kwa hiyo wewe huna imani. Kama unasikiliza familia, unamsikiliza tu mchungaji wako na hana neno la Mungu, hajengi imani ndani yako, kwa hiyo hauna imani na hauwezi kumpendeza Mungu, na wewe si mwenye haki, kwa sababu mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu tunatakiwa kwanza tuamini kuwa Mungu alimfufua Yesu katika wafu, ndipo tumwendee yeye na kumwomba chochote, na kwa jina la Yesu tukiomba chochote yeye anakifanya. Na ndiyo ujasiri tulionao ya kuwa tukihitaji chochote kwa jina la Yesu tunapewa na tunakirimiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe, mambo yoyote unayotaka kuyathibitisha yawe yamethibitishwa na neno la Mungu, si yamethibitishwa na imeandikwa. Haleluya. Ukiendelea kusoma hapa unaona Yesu, shetani mpaka kuna vitu anakuja navyo akiwa anasema kwa maana imeandikwa, alafu Yesu na yeye anapangua kwa imeandikwa. Kwa hiyo imeandikwa si kitu kinachoweza kukufanya uthibitishe, ila neno la Mungu ndicho kitu kinachoweza kukufanya uthibitishe. Na imeandikwa haikufanyi kuishi, ila kinachokufanya kuishi ni kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ni kila neno, ni kila neno, ni kila neno. Kwenye ugonjwa wako kuna neno, kwenye uchumi wako kuna neno la Mungu, kwenye biashara kuna neno la Mungu, kwenye jambo la ndoa kuna neno la Mungu, kwenye kusudi ulilonalo kuna neno la Mungu, kwenye huduma kuna neno la Mungu, kwenye hiyo kalama kuna neno la Mungu, kwenye biashara kuna neno la Mungu, kwenye kila jambo unalolifanya, sikiliza neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza neno la Mungu. Hebu sikiliza neno la Mungu. Acha kuogopeshwa na imeandikwa, kwa sababu kama kuogopeshwa na imeandikwa, basi Yesu angeogopeshwa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akataka Yesu athibitishe tena mara nyingine, mara ya pili. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Ndiyo, shetani anaweza akakubeba akakupeleka mahali sawa. Haleluya. Yesu huyu ndo aliyekuwa anabebwa anapelekwa mahali, alafu sisi ni wafuasi wa Yesu. Sisi tunaamuru mambo yanatokea kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe alibebwa na shetani akapelekwa mahali. Mstari wa 6 wa sura ya 4, shetani anataka Yesu athibitishe mara nyingine kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Akasema, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani amekuja na mbinu nyingine, amekuja na mbinu nyingine, akamchukua akamweka juu ya kinara, alafu akamwambia, kwa maana imeandikwa, na nataka uthibitishe kama we ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo imeandikwa, ila kwani hili ni neno la nani? Kwa unafikiri neno la Mungu kwa sababu imeandikwa? Unafikiri kila kilicho ndani ya Biblia neno la Mungu? Hapana. Hata kama jambo Mungu alilisema, hata kama jambo Mungu alilisema, mpaka ulifanye halisi kwenye maisha yako ndo linakuwa neno la Mungu. Kuna watu wanasoma theology, wanasoma elimu ya Biblia, ila hawasomi neno la Mungu, wala hawasomi elimu ya neno la Mungu. Wanasoma Biblia kama falsafa za watu. Yaani wanamsoma Yohana kama mwanafalsafa aliyeandika mambo fulani ya kufikirika. Usikurupuki. Mtu asikutishe na imeandikwa, athibitishe kuwa ni neno la Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani anakuja anamwambia Yesu, kwa sababu imeandikwa, kwa hiyo fanya 1 2 3. Lakini tusome kwenye mstari wa 4 tuone Yesu alichokuwa amezungumza. Yesu alikuwa amesema hivi, naye mstari wa 4 anasema, naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hii imeandikwa, ilitoka kwenye kinywa cha shetani. Kwa hiyo sitathibitisha kuwa mimi ni mwana wa Mungu vile vile, kwa sababu hii imetoka kwenye kinywa cha shetani. Na shetani anachohitaji ni mimi nimjaribu Mungu wangu, na mimi sitaki kumjaribu Mungu wangu kwa amri ya shetani. Na ndio maana Yesu akamjibu mstari wa 7 akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima hizi elimu zikae kwenye akili yako, zikae kwenye moyo wako vya kutosha. Kuna watu wameenda wamesoma theology, wamesoma elimu ya Biblia, wamesoma kana kwamba ni stori za kufikirika, hakuna mambo ya kudhihirisha mahali hapa. Na wewe unawasikiliza, wamekukurupusha akili. Lakini wasikilize, hebu watu wa Mungu wanasemaje, wenye uwezo wa kuisikiliza sauti ya Mungu na kuliagiza jambo ambalo Mungu ameliagiza pia. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikakuthibitishia shetani bado, hata ukija na neno la jinsi gani. Mimi ninachohitaji ni kwamba nifanye lile Mungu alilosema, ili Mungu anithibitishe mimi kuwa ni mwana wake. Sio wewe shetani uthibitishe, sio wewe mchungaji wangu uthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wowote unaweza ukaenda nje ya mapenzi ya Mungu, alafu mimi nimekurupuka, nimekuthibitishia. Kuna watu wamethibitishia madhehebu kwa wao ni waaminifu katika hayo madhehebu, ila si waaminifu katika Mungu. Nikiongea hivyo na wachoma, lakini ndo hivyo. Neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni upanga unaoweza kutenganisha damu na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utenganishe uovu na kweli. Lazima utenganishe nuru na giza, kwa sababu tunajua nuru alikuja ulimwenguni na kila mtu ambaye aliaksi uwepo wa ile nuru halisi alikuwa ni nuru vile vile. Na nuru na giza lilitaka kushindana na nuru, lakini giza lilishindwa na nuru. Kwa hiyo lazima sehemu yoyote yenye nuru giza lijitenge, na lazima kwenye kusudi ambalo Mungu amenipa, lazima giza likae mbali na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kweli ya Mungu ikae, isambalatishe uongo na uovu uliosambaa katika ulimwengu. Lazima, lazima, lazima neno la Mungu lisikilizwe kwa kiwango cha kutosha. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Wala mahali hapa hatubembelezi. Mahali hapa ni pa kufunga Biblia, pa kufunga notebook, pa kufunga kila kitu, kila fikra zinazoinuka juu ya maarifa ya Mungu lazima zifungwe, na kila masikio yalisikilize neno la Mungu, na kila mhubiri asikie neno la Mungu. Haijalishi una umri mrefu, haijalishi wewe ni mzee, lazima usikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu si wakati wa kutetemeka, huu sio wakati wa kuogopa, huu ni wakati wa kusimama ndindindi na kulitaja neno la Mungu kila wakati na kila mazingira na kila jambo unalolifanya. Lazima tuthibitishe kuwa neno la Mungu liko na hichi kitu tunachokifanya kina unasa moyo wa Mungu, anatembea pamoja na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa Yesu, tuache kuchukua mambo machache ya kuzama kwenye maji na kuibuliwa kana kwamba ndo tunatimiza haki yote, na kusahau kuwa kutimiza haki yote lazima tumsikilize Mungu. Haleluya. Siwapingi, of course, niko nagusia vitu kwamba lazima vitu vizingatiwe kwa kiwango cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ebu jua namna ya kujifunza. Yuko mtumishi anaweza akakwambia tokeni katikati yao kwa sababu hao ni waovu. Lakini Yesu yeye alikuja katikati yao kwa sababu wao ni waovu. Kwa hiyo tumsikilize nani? Mtumishi, kwa sababu imeandikwa pia kwenye Biblia, au tumsikilize Yesu ambaye yeye ni daktari, amekuja kuwaganga walio wagonjwa? Kwani Yesu alipopanda kwenye sinagogi akapewa chuo, akafunua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, niwagange. Yaani, kwani Yesu alikuwa anashughulika na vitu gani? Mpaka wewe sasa hivi mfuasi wa Yesu usishughulike na vitu hivyo, yaani ushughulike na waliopona, uache kushughulika na wagonjwa. Hivi kwani Yesu alikuja kushughulika na watu gani? Mbona Yesu alikuja kushughulikia wale watu wenye dhambi, kuwatoa dhambini? Na wewe ambaye ni mfuasi wa Yesu lazima ushughulike na watu wenye dhambi, kuwatoa dhambini. Ila kama wewe unajitenga, unakaa mbali sana na watu wenye dhambi, sasa wale watu wenye dhambi wakikaa dhambini, wewe si mfuasi wa Yesu, kwa sababu si mfuasi wa matendo ya Yesu. Haleluya. Sitaki kwenda huko mbali zaidi, ila lazima neno la Mungu liguse kila kiumbe. Wala hapa si swala la umri, si swala la nafasi yako kihuduma, wala si swala la vyeo, askofu, sijui nini. Ni kwamba neno la Mungu ninaloliachilia limetoka kwenye kinywa cha Mungu, limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Lazima litenganishe leo nuru na giza, lazima litenganishe leo mafuta na damu, lazima litenganishe leo kweli na uongo. Lazima, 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 lazima litenganishe leo nuru na giza. Lazima giza likae mbali, kwa sababu nuru lazima ije, na watu ambao ni waovu wako gizani, lazima uwaletee nuru. Nuru haipelekwi kwenye nuru nyenzake, hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwasha tochi yako kwenye wakati ambako kuna balbu inaizidi hata kiwango cha kuwaka. Huo ni upuuzi. Yaani kuna taa ya watts labda 5,000. Alafu wewe kwenye hiyo taa ya watts 5,000 imewashwa, alafu wewe unachukua taa ya watts 50 unaiwasha ili kumlikie kwenye mwanga ule ule ambao taa ya watts 5,000 imemlika. Hebu inaingia akilini? Lazima niwashe taa ya watts 5,000 au taa ya watts 50 kwenye mazingira ambayo ninajua nuru iliyopo iko chini ya hizo watts. Kwa hiyo mimi kama nina taa ya watts 60, lazima nikute kwenye mazingira ambayo yana nuru ya watts kuanzia 59 kushuka, ndo niwashe taa yangu au nuru yangu yenye watts 60. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Yesu alipokuja hawakuwahi kupita wahubiri, walipita wakina Yohana Mbatizaji, tena wakihubiri habari za watu kuacha njia zao mbaya na kumrudia Yesu. Wakawa wanahubiri na kuachilia ubatizo wa toba, watu wageuze mioyo yao watoke dhambini. Ina maana Yesu anachokuja, Yesu ni mkubwa zaidi ya Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo watts ambazo Yesu anakuja nazo ni zaidi ya watts ambazo anazo Yohana Mbatizaji. Lazima principle hii ujifunze. Wewe watts zako ni ndogo, hautaweza kuziwasha kwenye watts iliyo kubwa zaidi zikatoa nuru. Lazima uziwashe kwenye watts ambayo ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi, lazima tujue mahali pa kuhudumu, lazima tujue watu wa kuambia, lazima tujue mahali pa kusogea, lazima tujue watu wa kuzingirwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizingirwa na wenye dhambi na watoza ushuru, makahaba na wauaji, wezi na wevi, ndio waliomzunguka. Na walipomzunguka aliliachilia neno lake, nalo neno lake likawaponya mioyo yao, wakaziacha njia zao mbaya, wakauacha uovu wao, wakaziacha dhambi zao, wakamgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipambane zaidi sana na watu ambao tayari wameshageuka au wanatakiwa kuondoka kwanza walipo ili waende kuangaza mahali kwingine. Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeamua kufunga mipaka. Kwa jina la Yesu ninaamuru kila mmoja ambaye amefanyika kuwa mwana wa Mungu na nuru yake inawaka, atoke mahali alipo, aende akalifanye kusudi la Mungu, na aende akalifanye agizo na amri ya Mungu aliyoiagiza kwa kinywa cha Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote, siku zote sifanyi vitu kuwapendeza wanadamu. Siku zote sifanyi vitu kuaminiwa na wanadamu. Ninafundisha, ninafanya vitu vya kimungu ili siku wale ambao wako gizani wananipinga sasa, wakiona nuru wakumbuke kuwa nilichowaambia kilikuwa nuruni. Ila ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana ukifundisha kitu kuwapendeza wanadamu, alafu baadaye wakiokoka na kuwa wana wa Mungu, wakaaksi ile nuru ya Kristo Yesu, wakajua ukweli, alafu wakagundua kuwa ulikuwa unawapotosha. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mafuta haya ni makuu sana, mafuta haya ni makuu sana, hata kuyahimili inakuwa ni kazi. Hata kuyahimili katika kizazi hichi ni kazi, ni kazi, ni kazi, kwa sababu hizi ni nyakati kweli za mwisho. Manabii wa uongo wametokea, ambao wanapenda fedha kuliko kawaida, ambao wameutupa upendo wa Kristo mbali, wamesogeza mali za dunia na tamaa za ulimwengu kwa kiwango kikubwa.
Mafuta hayo ulionipaka Roho Mtakatifu ni mazito, ninaomba uzidi kuwa pamoja na mimi ili nikaendelee kuwaganga walioumia mioyo. Kuna watu mioyo yao imeumizwa na mafundisho ya uongo, mafundisho manyonge. Hii ni tiba ya kuganga jeraha zao. Asante Roho Mtakatifu kwa kila yeyote aliyenisikiliza, maana ninajua imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi hicho kitu, e Bwana, kikafanyike ndani ya kila moyo wa mwanadamu aliyesikia, maana tunajua wale waliposikia neno lako hawakulichanganya na imani, hivyo alikuzalisha imani kwao. Lakini hawa walionisikia neno hili walichanganya na imani, ili lizalishe imani hii ndani ya mioyo yao. Maana tunajua mwenye haki wako anaishi kwa imani, na kama ndivyo ilivyo, na hawa watu wanatakiwa kuishi, basi imani hiyo izalishwe ndani yao ili wapate kuishi. Watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa nao. E Roho Mtakatifu, umetufanya sote ambao wewe uko ndani yetu, unatutumia, unatuelekeza, unatufundisha. Tumefanyika kuwa watakatifu na wewe unapendezwa na sisi. Hebu tupandishe kwenye nafasi ambazo unajua tunaweza kuhimili na kuzibeba sawasawa na kusudi lako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wagonjwa wote ambao wamepokea uponyaji siku ya leo, maana neno lako likipita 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 linafanya maisha mapya, linafanya maisha mapya. Ambaye alikuwa hawezi kuishi tena katika uponyaji anaishi katika uponyaji. Ambaye alikuwa hawezi kuishi katika afya bora anaishi katika afya. Ambaye alikuwa hawezi kuishi vizuri katika ndoa yake anaishi, kwa sababu sisi tunaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Libarikiwe jina lako. Asante kwa ajili ya kusudi lako na kwa ajili ya kanisa lako uliolinunua kwa damu yako ya thamani. Mimi nashuka neno lako kila siku na kila wakati likazidi kuwagusa watu na kuwatoa mahali ambako walikuwa wameibiwa na shetani. Na sasa tunasema watu warudi katika jina la Yesu, amen. Ulikuwa na mimi Mwalimu Julius Allan, mtumishi wa Mungu kutoka Pure Gospel Ministry PGM, huduma ya injili isiyogoshiwa. Tunafanya huduma za semina, wala hatufungamani, hatuzuiliwi na dhehebu lolote. Tunafanya huduma kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo Yesu. Tunashughulikia mwili wa Kristo Yesu ujengwe kila ndani ya moyo wa mtu. Ndilo kusudi letu na lazima tutalitimiza katika Kristo atutiaye nguvu. Ili kutupata unaweza ukapiga simu 0766322302. Nitarudia 0766322302. Ama unaweza ukapitia YouTube kupata mafundisho mengine zaidi kwa Pure Gospel Ministry akaunti yetu, ama kwa kuandika Mwalimu Julius Allan. Unaweza ukapata mafundisho yako mengi ambayo tumeweza kuyapakia kwenye akaunti yetu ya YouTube. Lakini pia yako mafundisho ambayo tumeachilia tayari kwa Facebook, mafundisho kwa njia ya maandishi, lakini pia kwa njia ya video. Lakini pia Telegram tunayo akaunti yetu ya Pure Gospel Ministry, lakini pia tunayo akaunti yetu Instagram inafanya kazi. WhatsApp tunayo magrupu yetu sasa mawili ya Pure Gospel Ministry. Ukihitaji kwa namba hiyo hiyo niliyokutajia 0766322302, unaweza ukanitumia niunge nikakuunga kwenye grupu mojawapo, ukaweza kuwa unapata mafundisho moja kwa moja. Ukinihitaji mbashara kwa ajili ya semina, basi ninapatikana, tuwasiliane. Ninahudumu kila mahali kwa fundisho lolote la kujenga mwili wa Kristo, na Mungu akubariki.